Huku wengi wakiendelea kusafiri kwa sikukuu, Wakenya wameendelea kufika maeneo mbalimbali kwa sherehe za mwaka huu. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anaangazia hali ilivyo katika kaunti ya Bomet.
Kwa msimu wa sherehe mwaka huu, Bomet imeonekana kuwa na kivutio kwa Wakenya humu nchini na hata wageni kutoka mataifa ya nje. Maelfu ya wageni tangu jana walifika hapa kuburudika na kujivinjari.
So it's all good. There is nice music. People are very welcoming. So, you know.
And yeah, we came here to spend Christmas and New Year. And wish you all Merry Christmas and Happy New Year.
Exactly.
Kati ya familia zilizofika hapa ni pamoja na hawa waliotumia fursa hii kusherekea matokeo ya mitihani ya watoto wao waliofanya vyema katika mitihani ya kitaifa.
Nimekuja nyumbani kusherekea early Christmas because mtoto wetu Trisha Chebet alipita vizuri, anaenda Alliance Girls, na sisi kama familia tukasema tukuje tusherekee pamoja.
Tu katika shamra shamra za kwenda Krismasi kusherekea, lakini pia sisi tuko na sherehe ambayo hata inashinda Krismasi. Tuko na watoto wetu hapa ambao walipita mitihani yao. Huyu ni msichana wangu anaitwa Teris, kijana wangu pia anaitwa Ronald, alipata first class honors kwa food and nutrition. Yeye pia anaenda Kaplong Girls.
Hoteli za kifahari zimeendelea kuandikisha faida kutokana na ongezeko la watalii msimu huu, hali ambayo inawapa moyo wawekezaji katika sekta ya hoteli kufuatia mwaka uliokuwa na mapato machache.
Na tuko na children's park pande ule pia, na kuna face painting, kuna various games, hasa wakati wa Christmas tutakuwa na hizo michezo.
Tofauti na miaka iliyopita, wenyeji wa Bomet walipata njia tofauti za kusherekea msimu huu wa sherehe. Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.
Na hoteli katika maeneo mengi ya pwani.